Mabaharia tisa kutoka nchi ya Syria waliokuwa wamekwama katika bandari kuu la Mombasa kwa muda wa mwaka 1 na miezi 9 wanatarajia kuondoka humu nchini dakika yoyote baada ya mahakama kuwalipa milioni 30 jinsi ambavyo walivyokuwa wameahidiana.
14th. Yeah, so because they've been here for so long. They've been here for so long, they've not been with their families and etc.
Wamejadiliana na kuamua kuwa meli hiyo itauzwa kwa shilingi milioni 50 na koti itawapa hao mabaharia tisa milioni 30 na milioni 20
Only abandon. No give salary, no give anything.
kubakia wakili na koti ambao walishughulikia kesi hii. Inasemekana kuwa mabaharia hawa wameishi bandarini Mombasa kuanzia mwaka wa 2019 na mmiliki wa meli hii ambayo mnaiona sasa aliwawacha na kutowalipa mishahara yao na matumizi yao ya meli, jinsi ambayo mnaona hawa wakiwa kwenye meli hii. Wanajiunga na familia zao kule Syria na kuendelea na shughuli zao za kimaisha jinsi ambavyo wanadamu wengine wanavyoendelea nazo. Wamekuwa wakiishi ndani ya meli na kutegemea misaada kutoka kwa wahisani mbalimbali na pia vyakula kutoka kwa watu ambao wanaonea huruma wakiwa kule meli, manake hauwezi ukakula chuma ukiwa kwa maji. Milioni 30 itagharamia mishahara yao na fidia zao kwa huo muda wote ambao wameishi kule bandarini Mombasa.
Last we heard from the previous owner was he had offered to settle the amount at slightly less than the court amount. And because of the duration of time, we had advised the previous owner that we would be willing to consider that, but Vanished.
Vanished. This have three children. He's this waiting for marriage. Everybody have problem.
Ripotia runinga ya Riverside TV, makala yaliyotendeka wiki hii kutoka kaunti ya Mombasa. Jina langu ni Elkana Hainga.